Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kaswiza. Zijue Skendo na Kishada TV. Kishada TV, mwache mwana akue.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, tuko mazingira ya GBP, barabara kama unaelekea mkoani, ambapo ajali imetokea baina ya dereva pikipiki ambaye alikuwa akielekea mkoani na dereva wa baskeli ambaye naye pia alikuwa akielekea katika mwelekeo mmoja, lakini inavyoonekana kwamba baada ya huyu dereva wa pikipiki kutaka kukatisha kuingia katika kituo cha mafuta GBP kwa ajili ya kuongeza mafuta, ndipo ajali ilipoweza kutokea ambapo huyu wa baskeli aliweza kumgonga wa pikipiki kwa upande wa ubavu wa kushoto, na hivi ndivyo aina jinsi ambavyo unaona tukio lilivyo katika maeneo haya, na wapo watu wengi ambao wamejaa kwa ajili ya kupata ushuhuda hapa kidogo. Na kuna mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye aliyobebwa katika chombo cha usafiri cha pikipiki. Alikuwa na machache ya kusema, ingawa akili yake kwa sasa haijakaa vizuri kidogo. Hem, tumsikilize. Umekumbuka?
Mimi nakumbuka wakati nimetoka kazini hapo. Na kuna pikipiki moja kutengeneza tu basi. Ndio nachokikumbuka.
Ulikuwa unataka kutengeneza pikipiki? Maana usikuwa umepakiwa kwa nyuma.
Nilikuwa nimebebwa, nakumbuka nilikuwa nimebebwa.
Na mlikuwa mnaelekea wapi?
Ah, bado.
Eh?
Bado.
Mlikuwa mnaelekea mkoani.
Kama hivyo.
Au umeumia sehemu ya kichwa? Maana mpaka unasahau kumbukumbu zote, usije kama umeumia sehemu ya kichwa.
Nilipoumia ni hapa.
Labda uende hospitali wakakucheki. Na yaani pale wewe ulivyoona ilikuwaje kwaje? Wabaskeli sasa kwa nyuma yenu.
Unajua ni vigumu sana kama.
Lakini muda kidogo maafisa polisi walikuwa wamefika eneo la tukio na kuwachukua wale majeruhi kuwapeleka hospitali kwa ajili ya kuenda kupata matibabu na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ili upate kupata taarifa na habari kama hizi, subscribe, like, share na comment Kishada Online TV. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.